Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Mheshimiwa mkuu wetu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Baba Askofu Dr. Fredrick Shoo na msafara wako, Mheshimiwa Baba Dini, Mchungaji Michael Kanju, Katibu Mkuu, Mchungaji Walalanzi, wakuu wa majimbo, wachungaji wainjilisti mliopo, wazee wa kanisa, vikundi vyetu vya kwaya, na viongozi mbalimbali, wakurugenzi, wajumbe wa halmashauri kuu na washarika wote wa Bumbuli. Bwana asifiwe. Hakika ni siku ya furaha kubwa siku ya leo, kipekee sana sisi wa usharika wa Bumbuli kupata neema hii ya kutembelewa na mkuu wetu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, ambao kwa neema ya Mungu ameweza kufika kututembelea. Aliingia siku ya jana, tulimpokea pale Bwiko kule usharika wa Mkumbara, na baadaye akafika Mombo, na tukaendelea na ziara hiyo katika sharika hizo za Mombo na kupita tu hapo Soni na kupita pale Cathedral na kupumzika. Na leo hii anaanza ziara yake kama ilivyotangazwa katika usharika wetu wa Bumbuli na baadaye katika vituo vyetu viwili na baadaye kuendelea kule Lutindi. Hakika tunajisikia fahari kubwa kwamba mkuu wetu wa kanisa ameweza kufika kwetu katika usharika huu, kama alivyosema katibu mkuu, miongoni mwa sharika kubwa, sharika mama za dayosisi yetu. Kwa kanisa unapokuwepo kwenye usharika huu ni miongoni mwa sharika za kwanza katika dayosisi yetu zenye miaka zaidi ya 100 sasa. Na utapata nafasi ya kutembelea hospitali yetu, hospitali ya Bumbuli, ambapo hospitali ya KCMC ndipo ilipoanzia. Na hapo utapata pia kuona kituo chetu cha Bukohas ambapo tunaelimisha vijana katika ngazi ya clinical officers. Na kituo kile kimeanza miaka mingi, wataalamu mbalimbali hata wa serikali hii na hata waziri mmoja wa afya alielimishwa katika kituo chetu hiki. Usharika wa Bumbuli ni usharika ambapo ni nyumbani kabisa alipozaliwa na kubatizwa na kupata kipaimara hapa aliyekuwa mkuu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, marehemu Baba Askofu Dr. Sebastian Kolowa. Kwa hiyo umefika mahali penye historia ndefu, hapa ni nyumbani kwa Baba Askofu Kolowa. Kwa hiyo tunakukaribisha sana katika usharika huu wa Bumbuli. Najua tuna furaha kubwa sisi wa Bumbuli, hata kwaya unavyoziona zinavyoimba, hata mapokezi yale mlivyotupokea ni kuonyesha furaha yenu kubwa sana. Sasa nitapenda kutambulisha wale aliofuatana nao mkuu wetu wa kanisa, na baadaye nitamuinua pale mwishoni ili aweze kutupa salamu na kutuombea na kutupa baraka, na basi hapo tutaendelea na msafara huu. Mkuu wetu wa kanisa amefuatana na mratibu wa itifaki na shughuli za mkuu wa kanisa kutoka ofisi ya KKKT pale Arusha, Mchungaji Anicet Maganya. Naomba nimsimamishe pale alipo. Naomba tumpokee tena kwa vigelegele na shangwe nyingi. Asante sana. Mchungaji Maganya anafanya kazi kubwa ya kuratibu shughuli hizo za mkuu.
Wa kanisa katika ofisi kuu, naye alifika tangu juzi, tulikuwa naye pale Mombo, na basi jana tukashirikiana naye kumpokea mkuu alipofika. Kwa kanisa pia amefuatana na sekretari wake, katibu muktasi mama mchungaji Koola, naomba pale alipo asimame. Bwana asifiwe. Wakina mama mpokeeni tena mama kwa vigelegele. Mama Koola ni mama mchungaji, mume wake ni mchungaji Koola ambaye anafanya kazi katika dayosisi ya Kaskazini kule Moshi. Sasa nichukue nafasi hii, ndugu zangu washarika wa Bumbuli, sasa wale wakina mama wenye kanga na vitenge na maua na shangwe, sisi sote tutasimama napomsimamisha mkuu wetu wa kanisa, na nitamwomba mama pia atafika hapa mbele mkuu wa kanisa anapofika na kusimama katika eneo hili. Naomba usharika tusimame na tarumbeta sasa tukimpokea mkuu wetu. Karibu baba mkuu wa kanisa. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Mheshimiwa mkuu wa kanisa, hiyo ni furaha tu ya watu wa Bumbuli. Tungewaruhusu wangecheza hata mpaka kesho asubuhi. Tunawajua watu wa Bumbuli. Kwa hiyo tukuombe, mama atasema neno fupi. Usharika naomba tukae. Mama aseme neno la kutusalimu tu.
Ni mwema. Tunamshukuru Mungu kwa kuturuhusu kuja kuwa pamoja na ninyi ndugu zetu kwa ajili ya kushangilia ukuu na uumbaji wa Mungu. Ni eneo la kihistoria tumelisikia tangu zamani, lakini leo kwa neema yake tumefika tukawaona na ninyi. Mungu aendelee kutupa mshikamano, tuendelee kumtumikia kwa furaha. Asante, mbarikiwe sana.
Sasa nichukue nafasi hii kwa heshima kubwa nikukaribishe baba yetu mkuu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Baba Askofu Dr. Fredrick Onael Shoo, ili uweze kuwasalimu washarika hawa na kuwaombea na kuwapa baraka zako, na ndipo msafara wako uweze kuendelea. Naomba tarumbeta tafadhali tumpongeze baba.
Mheshimiwa Baba Askofu Dr. Mbilu, Mheshimiwa Msaidizi wa Askofu, Katibu Mkuu, wakuu wa majimbo, wachungaji na kipekee wajumbe wa halmashauri kuu mliopo wa dayosisi, wachungaji wa usharika huu, viongozi wa usharika huu na ndugu wote wa usharika huu wa Bumbuli. Ninawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Na furaha kubwa sana moyoni mwangu, ninayo shukrani kwa Mungu ambaye imempendeza leo tuweze kufika mahali hapa. Ni mahali kama alivyosema mke wangu tulipokuwa tunapasikia. Kwa kweli Bumbuli tumeisikia kwa miaka mingi mingi sana, lakini leo imempendeza Mungu tukaweza kufika mahali hapa kwa mara ya kwanza. Bwana asifiwe. Tunawashukuru sana ndugu zetu wa Bumbuli kwa jinsi mlivyotupokea kwa furaha, jinsi mlivyotupokea kwa ukarimu mkubwa. Baba Askofu, tangu tumefika katika dayosisi hii jana, tumeona ukarimu na upendo wa hali ya juu kutoka kwa wanadayosisi hii ya Kaskazini Mashariki. Nasema Mungu awabariki sana. Sasa furaha yangu pia ni kufika katika hizi sharika ambazo tunasema ni sharika mama katika dayosisi hii, mahali pale ambapo Injili ilihubiriwa kwa mara ya kwanza na wamisionari waliofika kutoka Ulaya, hasa Ujerumani, kutuletea Injili katika maeneo yetu. Mahali ambapo pia tumeona Mungu akitenda kazi pamoja na watu wake tangu kuanzishwa sasa kwa kanisa, hasa katika maeneo haya ya milima ya Usambara. Mungu wetu ni mwaminifu. Injili ndiyo imeleta mabadiliko. Injili ndiyo imeleta uponyaji, maendeleo katika maeneo haya, lakini na mahali pengine pote ambapo Injili ya Yesu Kristo ilihubiriwa. Ninawashukuru sana washarika wa usharika huu kwa kuwa mmeendelea katika kumwamini Yesu Kristo, mmeendelea kumzalia Mungu matunda, mmeendelea kumtumikia Mungu katika usharika huu, lakini pia mmetoa matunda ambayo yametumika mahali pengine katika dayosisi hii na katika kanisa letu la KKKT. Moja wapo ya matunda yenu ni mtangulizi wangu, baba yetu aliyekuwa mkuu wa KKKT, Baba Askofu Dr. Mroa. Nina furaha sana kwamba leo nimekanyaga pale ambapo ndio alikoasilika. Ndugu zangu wapendwa, ninatambua na ninyi wenyewe mnatambua mahali ambapo dayosisi hii ilipita, kwa kama kumetokea siafu, watu wengi wakajeruhika mioyoni mwao, lakini ashukuriwe Mungu wetu, Mungu ambaye ndiye mwenye kanisa, Mungu ambaye pia ndiye anayeliponya kanisa lake pale inapotokea hali kama hiyo. Lakini watu wa Mungu wakakumbuka kumrudia kwa maombi. Mungu anatenda.
Mungu kwa neema yake amewavusha na kuwapitisha salama katika hali ile mliopitia, na leo hii tunashuhudia kwamba amani imerejea, furaha imerejea, utulivu umerejea. Ni kwa sababu mlimtazama Mungu, kwa sababu mlimuita Mungu. Kwa hiyo nimefarijika sana hata mimi kuona jinsi ambavyo utulivu umerejea, furaha imerejea na amani imerejea. Ninapenda kuwashukuru sana wana dayosisi hii. Napenda kuwashukuru mno mno kwa jinsi ambavyo mlishikamana kwa pamoja na jinsi ambavyo sasa mnaendelea kushikamana pamoja katika umoja na upendo katika kuijenga dayosisi yenu. Nipende kuwaomba muendelee kumwombea Baba Askofu pamoja na uongozi wa dayosisi hii ili waongoze kundi la Bwana kama Bwana mwenyewe anavyotaka. Muendelee hivyo hivyo Baba Askofu, na mtaona baraka za Mungu. Lakini mliombee pia kanisa letu la KKKT ili roho ya umoja izidi kukua ndani yetu, pamoja na dayosisi zake 26, tuweze kujua na kutambua kwamba sisi ni kanisa moja, kama wazee wetu waasisi walivyokubaliana kwamba tuungane tufanye kanisa moja la Kiinjili la Kiluteri hapa Tanzania mwaka ule wa 1963. Sisi tuwe viungo katika hili kanisa moja, tumtangaze Yesu Kristo, tupeleke injili ya Yesu Kristo tukiwa katika umoja huo. Zaburi ya 133 anasemaje? Tazama jinsi ilivyo vema na ya kupendeza ndugu anapokaa kwa umoja, pamoja katika umoja. Na anamalizia kusema kwa maana huko ndiko Mungu alikoahidi nini? Baraka. Katika umoja, upendo, ushirikiano. Sharika zetu zitabarikiwa, washarika watabarikiwa, kanisa litabarikiwa na jamii itabarikiwa. Ndicho ninachowaomba. Mliombee kanisa, lakini ninyi mkijua ni viungo ndani ya kanisa hili, muendelee kudumisha ule umoja wa kanisa letu. Mungu awabariki sana. Salamu zetu ni kutoka ofisi kuu ya kanisa, katibu mkuu na wale watendakazi katika ofisi kuu kule Arusha wametuma salamu nyingi sana kwenu na kuendelea kuwashukuru jinsi Baba Askofu dayosisi yako sasa mmerejea. Kuna wakati ilikuwa kama mmepotea hivi yani, lakini mmerejea, mnatunza zile kazi za umoja kwa kupitia ile sadaka yenu ya 2%. Napenda kusema Baba Askofu na watu wa dayosisi hii, asanteni sana na Mungu awabariki kwa. Pia kutoka dayosisi ya Kaskazini kule Moshi, mnajua vizuri sana uhusiano ambao umekuwepo, ni ndugu zenu na tunawapenda sana, na wao wanajua tunakuja hapa, wamesema tuwasalimu sana. Naomba mpokee salamu zao. Ningependa niwaachie neno hili. Neno hili liko kwenye waraka wa pili kwa Wakorintho sura ile ya 13 mstari ule wa 11. Wakorintho wa pili sura ya 13 mstari wa 11 anaposema hatimaye ndugu, anasema mtimilike, mtimilike. Unajua maana ya utimilifu? Kusimama sawasawa katika imani pasipo unafiki. Mtimilike ndugu zangu. Ni nyakati ambazo tunapita mahali ambapo kuna mafundisho mengi potofu, Lakini kuna wengi tu ambao wamevaa mavazi ya Ukristo, lakini mambo wanayofanya ni ya tofauti na kinyume kabisa na Ukristo. Naombeni washarika wa Bumbuli, washarika wa dayosisi hii, mtimilike. Anasema neno la pili, mfarijike. Mfarijike. Yako mambo mengi yanaumiza mioyo ya watu. Yako mambo mengi ambayo yanakatisha watu tamaa, kiasi kwamba watu wanaweza kusema sasa tufanye nini, tuendeje, tusongeje mbele? Lakini kumbe yuko Roho Mtakatifu mfariji wetu. Inawezekana kuna watu wameumizwa, wameumia, wamejeruhiwa nafsi, lakini yuko mfariji. Akasema mfarijike, mfarijike. Na mimi naamini, na kwa sura ninayoiona tangu tumeingia hapa jana, najua mmekwisha kufarijika ndugu zangu. Anaendelea kusema nieni mamoja, nieni mamoja, nieni mamoja. Kama tunataka dayosisi hii isonge mbele, tunataka kanisa letu lisonge mbele, na hata kama tunataka tusonge mbele kama familia za Kikristo, neno hili la kunia mamoja. Tukatae mafarakano ya aina yoyote, tukatae mafarakano, migawanyiko, tunie mamoja. Mungu awasaidie katika hili. Na anasema la mwisho, kaeni katika upendo. Kaeni katika upendo. Tunaimba katika ule wimbo na 325, upendano unajenga nini? Boma zuri kwao. Upendano unajenga boma zuri kwao. Napenda kuwaomba tukae katika upendo. Tusiruhusu yale mambo yanayoleta magomvi. Kama kuna jambo, kuna mambo ya kuzungumza, basi tunasema kama watoto wa baba mmoja tukae tunazungumza, yanaisha, tunasameana, tunasonga mbele. Bwana asifiwe. Upendano. Kila mmoja amtakie mwenzake mema, amtakie baraka. Na katika upendo, Baba Askofu, utaona dayosisi hii itapiga kasi ya ajabu ya maendeleo. Na mimi kwa huu muda mfupi niliokaa hapa naona kila dalili kwamba kwa kuwa mmerejea katika upendo, dayosisi hii itasonga mbele kwa kasi ya ajabu. Kila mtu atashangaa. Kila mtu atashangaa. Na mimi nawaombea hivyo. Na mstari ule ule mmoja wa 11 anasema, mkifanya hayo, mkitimilika, mkifarijika, mkinia mamoja na kukaa katika upendo, anasema na Mungu wa amani na upendo atakaa pamoja na ninyi. Mungu wa upendo na amani akae na ninyi ndugu zangu. Asanteni sana mchungaji, nashukuru sana kwa zawadi yenu. Asante kwa vikombe hivyo. Na hii itanikumbusha hata ninapoondoka kwamba tunao ndugu zetu wa pale Bumbuli, usharika mama, ambao wana kazi kubwa wanayoendelea kuifanya ya kuijenga nyumba ya Bwana. Mimi nitawaombea Mungu awatangulie katika hilo, ila niwaombe, naomba kanisa hili msije mkalibomoa. Hii ni sehemu ya historia ya imani yetu. Mtajenga lile jipya pale. Hii ibaki kumbukumbu kwa vizazi na vizazi. Watakuja vizazi vyetu watasema, miaka 200, 300 iliyopita hapa ndipo waliposali wazazi wetu. Na hii itaendelea kutangaza Tunza historia ya kanisa letu. Mungu awasaidie sana. Mimi nafikiri kwa kuwa kazi hii inaendelea, na nafikiri kazi inayoendelea pale sio vibaya na sisi tukichangia mifuko michache ya sementi. Sijui mtaturuhusu mchungaji? Mnaturuhusu? Oh, mbona mmefurahi sana. Basi na sisi tuombe kwa kazi hii nzuri inayoendelea hapo. Basi na sisi tuchangie shilingi 500,000. Asanteni sana, na imani yangu katika yale tumesema, mkikaa pamoja, mkishikamana kwa pamoja, hata kazi kama hiyo Mungu atawatangulia, mtaikamilisha kwa utukufu wa Mungu. Asante, Mungu awabariki sana. Asante.
Bwana asifiwe. Naomba tumshangilie Mungu tena kwa Mheshimiwa Mkuu wetu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, tunakushukuru kwa maneno yako mazito ya salamu unapowasalimu watoto wako wana KKKT Dayosisi ya Kaskazini Mashariki, hawa usharika wa Bumbuli. Umesema mambo makubwa ya kudumu katika upendo. Tena umegusa maneno yale kwamba walipita siafu hapo katikati na sasa siafu hawapo tena, tusiruhusu tena katika dayosisi hii, ili tudumu katika umoja huo. Tusimruhusu shetani kwa namna yoyote. Na sisi tumekuwa kiungo cha kuendelea kuifanya kazi ya Mungu. Mheshimiwa Mkuu wa Kanisa, ni kweli tumerudi. Tulikuwa na madeni hata ya ile 2% kule KKKT, lakini sasa hivi kila msharika anapotoa pesa yake ya sadaka, 2% inakwenda katika ofisi yetu ya KKKT kwa ajili ya kazi za umoja. Na hii tunamshukuru Mungu sana. Hata ile ya CCT, kwa kanisa letu ni mwenyekiti pia wa CCT, Jumuiya ya Kikristo Tanzania. Tulikuwa na madeni ya miaka 8, na kwenye mkutano wa halmashauri kuu iliyofanyika mwezi huu pale Morogoro tumemaliza madeni hayo ya miaka hiyo yote. Kwa hatudaiwi tena. Hatudaiwi tena. Kwa ni hatua kubwa na sisi tunaendelea. Ni kutokana na kazi nzuri mnayoifanya washarika. Kuna mmetuasa pia kuepukana na mafundisho potofu yanayoingia katika kanisa siku hizi.